Boresha zile huduma za ugani kwenye zao hasa hili la karanga, tunategemea sasa zitakuwa ni bora zaidi, ili wakulima waweze kulima kitaalamu, waweze pia kutumia mbegu bora ambazo tunataraji wenzetu hao wa TARI Naliendele watatupatia, kwa sababu wao wamekuwa ni watafiti kwa miaka mingi na tunaamini wana mbegu bora ambazo tunaamini zipo zile ambazo zina ukinzani, zipo ambazo pia zina uzalishaji mkubwa, lakini pia zipo ambazo zina mafuta mengi, zina utamu. Tunatarajia kwamba mwakani sasa tutakuwa na uzalishaji mkubwa wa karanga, na hiyo inaweza ikawavutia pia wawekezaji, hata kama ni hizi AMCOS zetu zitakapokuwa zimewezeshwa kuweza hata kukamua kupata mafuta, na hii itapunguza pia gharama ambayo serikali inaingia kwa kuagiza mafuta nje ya nchi, kwa sababu karanga ni miongoni mwa mazao ya mafuta.
Athari tuliyokuwa tukiipata katika matumizi ya mbegu za asili katika uzalishaji, kwanza ni mashambulizi makubwa ya magonjwa katika uzalishaji, mavuno kidogo katika maeneo ya kuzalishia, pamoja na ukosefu kabisa wa kipato kwa mkulima wakati akiwa amezalisha ile mbegu ya kienyeji katika mashamba yake. Kwa kupata mafunzo kutoka katika kituo cha utafiti cha Naliendele, nasema asante kwa sababu mafunzo haya kwanza yamenijengea uwezo na ninaahidi kwenda kufanya mabadiliko katika uzalishaji wa zao la karanga kwa kuwa nimepata uhakika wa chanzo kizuri cha mbegu.
Kutokana na mbegu hizi zilizowezeshwa na watafiti au kuwa pamoja na watafiti, kwamba tunatarajia kwanza kuongeza uzalishaji, lakini pia na kuzalisha karanga ambazo zenye ubora ili tuweze kupata soko nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi, na kwa ajili ya kuongeza kipato cha mkulima mmoja mmoja, lakini pia hata halmashauri kuweza kuongeza mapato yake. Wito wangu kwa wakulima ni kwamba tutumie mbegu hizi za karanga zilizofanyiwa utafiti na wataalamu wetu kutoka TARI Naliendele ili kuweza kuongeza kipato chao, lakini pia na kuongeza uzalishaji, kwani mbegu hizi zimekuwa bora, zimefanyiwa utafiti, ni kinzani dhidi ya magonjwa, ukame na wadudu pia, lakini pia zinaweza zikastahimili mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ila pia sisi kama taasisi ya utafiti tumeamua tuanzishe vikundi ambavyo vitasaidia katika upatikanaji wa mbegu bora, kwa sababu kupatikana mbegu bora ya karanga tumegundua kuwa ni changamoto. Ukiangalia hamna hawa magrodila wote wanauza hiyo mbegu ya karanga, na tukisema watu waje wafuate labda Naliendele, pia ule umbali unaweza kuwa changamoto. Haya yote sisi kama watafiti au taasisi ya utafiti Tanzania tunayafanya ili kwanza kukuza hili zao la karanga, kuongeza tija kwenye zao la karanga. Zao la karanga ni la biashara. Kwa hiyo kama la biashara, ili mkulima apate tija anabidi atumie mbegu iliyo bora na kufuata kanuni bora za kilimo. Ila pia itapanua hii kwa watu kutumia mbegu bora na uzalishaji wa mbegu bora utakuza, kwa sababu tunataka kila mtu atumie mbegu iliyokuwa bora na imethibitishwa kabisa. Kwa hiyo hii inasaidia mkulima kufanya kilimo chenye tija. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya utafiti Naliendele tutakuwa tumepanua wigo wa mbegu bora kupatikana nchini, na vile vile mbegu zilizotolewa na watafiti zitakuwa zimewafikia wakulima wengi na kuongeza kipato kwa wakulima.